Jambo na karibu ndugu mpendwa mtazamaji wa Kwetu News 24 mara nyingine tena. Kwanza nitoe salamu, lakini pia nikukaribishe kuwa nami mwanzo mpaka mwisho mwa taarifa hii ya habari. Shughuli mbalimbali zimeanza kuonekana jijini Uvira, mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo, baada ya waasi wa M23 kujiondoa pa Uvira. Ikumbukwe ya kuwa Uvira ni mji mkuu mwa jimbo ama jimbo la Kivu ya Kusini DRC. Kwa sasa kuko chini ya udhibiti ya jeshi la Kongo FARDC na wale wazalendo. Wafanyabiashara wadogo na wakubwa na shughuli mbalimbali zimeanza kama kawaida, japokuwa changamoto mbalimbali kama kufungwa kwa mpaka ya Kongo na Burundi, njia ya Uvira na Bukavu. Ikumbukwe kwa sasa Uvira biashara vinatoka ila havingii kutokana na njia ya Ubembe Fizi. Changamoto wanazozipitia waendeshaji pikipiki. Coordinator waendeshaji pikipiki hao alikuwa na haya ya kuzungumza.
Naitwa Amisi Joseph Theodore, mimi ni coordinateur territorial wa Apromotco, département ya ba imporiste. Imporiste cela veut dire que motard wa masafa marefu kuanzia Uvira mpaka Kabambare. Ni mimi naongoza wa motard waenda masafa marefu mu Apromotco. Apromotco ni association de propriétaires de transporteurs a motocycliste du Congo. Kwa leo tunashukuru Mungu kwa sababu saa waasi wa AFC M23 walikuwa na occuper Uvira, tulikuwa vraiment hakuna kazi, kila motard alikuwa ni maisha magumu kwa juu tunaishi mu taux du jour. Motard akwake na caisse ya kumfaire vivre pendant mweshelo ya mrefu bila kutumika. Mais tunaona ni neema sana kuona Uvira tunakiona tena jeshi la taifa na wandugu zetu wazalendo wanaingia tena Uvira, wanatukomboa kupitia pia diplomasia ya President de la République. Tunaona tena amani, tunaona kwa saa hii ni afadhali kukazi ya moto kwa maisha yetu ya wamotari, tunaona ni afadhali tofauti na mbele jinsi tulikuwa na wale waasi wa AFC M23. Asante sana bwana journaliste. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi vis-a-vis na état yetu ya nchi yenye tuko nayo kwa saa hii. Kila mwananchi anastahili kuprotéger nchi yake ku période tuko nayo ya vita, na changamoto tuko nayo mingi ni ba agent de sécurité munjia, njo changamoto kubwa. Ba agent de sécurité tu munjia njo changamoto, kwa sababu kuna mamoto zilipotea wakati wenyewe waasi walikuwa na occuper hapa. Sasa kuna maconsignes fulani fulani iko juu ya kutafuta ile mamoto zenye ziliibiwa na waasi na wakaisolder mupele mele. Ile ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kufatana na macontrôle zenye ziko munjia. Wewe ni motard unabeba client, haumujui, haujui alizalika wapi, haujui alikomalia wapi. Mais mu quelques kilomètres unakuta contrôle, mu quelques kilomètres donc mu quelques mètres tena unakuta contrôle. Sasa muda kwa sie ba transporteur ya longue échéance tunajikuta kama tuna fasi tunaweza tembea mu siku moja tunaitembea mu siku mbili, fasi tunaweza tembea mu siku mbili tunaweza tembea hata mu siku tatu, vis-à-vis na sécurité ko mingi, ba agent de sécurité na ba agent de renseignement munjia beko ba mingi, surtout échelon ya kutoka hapa mpaka Misisi, kutoka hapa Uvira mpaka Misisi ndio kuko contrôle ya mingi sana. Kufatana na mabarrières, sitasema kama kuko mabarrières, il faut kudistinguer mot barrière na maposte d'observation ya basoda. Kuko maposte d'observation ya basoda communément ndo watu banaiita barrière, lakini kuma barrière ya basoda ya kulipisha pesa naweza sema hakuna au total, mais kuko karibia tatu ama ine hapa Uvira mpaka Misisi.
Ama tano hivi kikuwa nyingi, inaweza kuwa tano fasi yenye mutu anaikala eko ni mupori anabachunga, mnaweza kuwa na ile sigareti ya 1000 francs mnamwachia, lakini sio obligatoire. Ni ile naweza ongea kufatana na changamoto tunapitia. Ndiyo kwa serikali tunajua kama wakati tuko nao ni wakati mgumu, tunapaswa tujikinge sisi wenyewe raia na tudenonse vitu vyetu tunaweza ona biko suspect ku serikali. Me ombi yenye tunaweza kuwa nayo ku serikali ni kusema kama ba instruire bale ba jeshi benye biko mu maposte d'observation mu barabara, ba instruire kama kazi yabo ni kutuchunga sisi na mali yetu, sio kutushakia. Ndio kila mwananchi ni mshakiwa, lakini kuko fasi unaweza fika unaonesha carte zaidi fasi kama vile Makobola mu entrée ya territoire ya Fizi pale kumitumbu, unaweza onesha carte, ile carte haionekane ni infraction, alors que macarte yenye serikali ilitupatia ni macarte ziko navutikana. Motard anaweza onesha carte de membre ni infraction, leta mpaka carte de lecteur. Ile yote ni changamoto yenye tunaomba serikali ba instruire ba agent benye biko mutere bakuwe kameme na ile kujua kama tunaishi kwa saa hii sisi baraia tunaishi maisha magumu, na ndiyo tunajua kama tuko wakati mgumu, lakini kusikuwa ile macréation ya mainfraction juu ya ionesha sasa vile sous forme ya tracasserie. Ile tunaweza omba serikali yetu iinstruire ba agent bebiko mutere.
Basi niseme asante, lakini pia nikushukuru ambao ulikuwa nasi mwanzo mpaka hivi tamati mwa hii habari yetu ya kila itwao leo. Mimi ni wako mtangazaji wa zamu Venker Ngale Mosa, nikushukuru, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na kulike ili wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni wako mtangazaji wa kila day, niseme chao chao. Hii ni Kwetu News 24.